Nao viongozi wa kidini wamewataka wanasiasa nchini kushirikiana na kuleta watu pamoja ili kuafikia maendeleo. Viongozi hao wamewakosoa wanasiasa kwa kuibua mihemko miongoni mwa wananchi na kuzidisha cheche za kisiasa zinazotatiza usalama. Wamewataka viongozi kuwafanyia wananchi kazi.
Na serikali inajaribu kusuluhisha, lakini mpaka sasa wakati huu hakujatokea mwangaza wa lile ambalo kwamba hawa vijana walilitaka kwamba linaelekea kutimia. Ndiyo sisi imetusababisha tukiwa kama makanisa na taasisi zilizotajwa tukusanyane, tuone vile tunaweza kuwasaidia hawa vijana wetu kwa njia ya usalama na amani, vile wanaweza kuyafikia malengo yao ambayo wanayalilia kwa serikali.
The type of national politics that is playing around will actually affect our development. So we would ask the leaders to actually sit together in a round table, and whatever issues they have of concern, they should resolve them amicably so that we can focus on development and addressing issues of concern. Issues like the economy, issues like the youth unemployment, the issues of education, those are issues of our concern. Issues of positions and who is going to be the kingpin are of little concern to us.